Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
9, na tusome wote kwa pamoja. Kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mtu mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu, kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa, na macho ya kiburi utayadhili. Kwa kuwa wewe unawasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Amen. Tukae, nakaribisha waimbaji.
Bwana asifiwe. Somo la pili tunalipata kutoka Waefeso 2 mstari wa 11 hadi mstari wa 17.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mliokuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akalibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hayo mawili kuwa mtu mmoja, wawili kuwa mtu mmoja mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Hili ndilo neno la Bwana.
Tena upendo wa mikono nakupenda Yesu, Yesu, Yesu nakupenda. Bwana Yesu,
Haleluya. Tunapoenda kumwabudu Mungu wetu, naomba ufunike tu macho yako. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja cha Samueli wa kwanza, mlango ule wa kwanza, nikasoma habari za mtu mmoja anaitwa Hana na Penina. Hana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hana mtoto, alipitia mapito mengi sana. Mwenzake Penina akaanza kumcheka kutokana na hali ambayo Hana alikuwa nayo. Lakini pamoja na Penina kumcheka Hana, Hana yeye hakupoteza tumaini. Bado aliweka tumaini lake kwa Mungu kwamba huyu Mungu ninayemuomba kuna siku atanifuta machozi. Hana hakumwacha kumwabudu Mungu kwa sababu ya mapito anayopitia, lakini aliendelea tu kumwabudu Mungu wake. Na Mungu ilifika wakati Mungu akamfuta machozi. Tunapoenda kumwabudu Mungu wetu, naomba ufunike macho yako, nyanyua mikono yako juu, mwabudu Mungu katika roho na kweli. Usiangalie yale unayopitia, mwangalie Mungu, mwabudu yeye, kwa sababu yeye peke yake ni Mungu mwenye nguvu. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba,
Tunaungana na maserafi, tunaungana na wale wazee 24 ambao wanainama usiku na mchana wakisema wewe ni mtakatifu. Tunakuabudu, tunakuinua Bwana. Asante hata kwa ajili ya neema ambayo Mungu umetupa asubuhi ya leo, e Bwana, tuje kukuabudu. Mungu mtakatifu, tunasema wewe ni mtakatifu, tunasema wewe unastahili. Asante tena hata kwa ajili ya neno lako ambao Mungu akwenda kuliachilia. Tunamwomba na Roho Mtakatifu apate kusema na sisi, aseme na kila mmoja wetu ambao amekanyaga mahali hapa, e Bwana, amhudumie kama alivyokusudia. Sema nasi, maana tuko tayari, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Katika jina la Yesu, amen. Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Injili ya Mathayo 9, Mathayo 9 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema, akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona ile imani, akamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na tazama, baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Naye Yesu ale akijua mawazo yao akasema, mbona mnawaza maovu mioyoni mwenu? Kwa maana rahisi ni ipi, kusema umesamehewa dhambi zako, au ni kusema ondoka uende? Lakini mpate kujua ya kwamba mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Amwambia yule mwenye kupooza, ondoka, ujitwike kitanda chako uende nyumbani kwako. Akaondoka akaenda zake nyumbani kwake. Makutano walipoona walishikwa na hofu, wakamtukuza Mungu, Mungu aliyewapa watu amri ya namna hii. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Bwana ya 9 kabla ya Pasaka. Kichwa kinachotuongoza kinasema tunaokolewa kwa neema. Tunaokolewa kwa neema. Na ukiangalia hii neema ni kitu ambacho mtu anapewa hakustahili kupewa. Neema ni kitu ambacho mtu anapewa bure pasipo mia hata kumi ya mtu. Ndio maana leo tunaambiwa tunaokolewa kwa neema. Na ukienda kusoma Biblia mahali pengine anasema hii neema ambayo haikutokana na nguvu zetu, bali ni kipawa cha Mungu. Mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokolewa kwa neema. Na ukienda kusoma habari ya neema, anasema maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Nani amefunua? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo baada ya kutoa damu yake, alipotoa damu yake ilipomwagika tu ikaokoa ulimwengu mzima. Maana yake ni nini? Mimi na wewe tunapaswa tumwamini Yesu, tumtegemee.
Asifiwe. Kuna siku nikawaambia hii damu ya Yesu mpaka sasa hivi bado haijachakachuliwa, bado inanena mema kwa ajili yangu na wewe. Leo mimi na wewe tuiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini damu zingine zimechakachuliwa? Damu ya ng'ombe ikichinjwa leo mchana imeganda. Damu ya kuku ikichinjwa leo inaganda, lakini damu ya Yesu miaka 2023 bado haijaganda, inanena mema. Ni wewe kuiamini na kuitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uiamini, kwani ina nguvu. Hata wachawi wanaipata hii habari. Kama wako hapa, habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waefeso, Efeso 2 mstari wa 8, Paulo anakaza Waefeso 2 mstari wa 8 anasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nguvu zenu, bali ni kipawa kutoka kwa Mungu. Kwa maana mmeokolewa haikutokana na nafsi zenu, haikutokana na nguvu yenu au kufanya chochote, umepewa bure. Neema ya Mungu haiuzwi. Neema ya Mungu haiuzwi. Maana mtu akikuuzia neema, umeibiwa, umeibiwa. Na ukisoma kitabu cha Yeremia, anaendelea kufafanua. Yeremia 9 mstari, Yeremia 9 mstari wa 23. Yeremia 9 Yeremia 9 mstari wa 23 na 24. Neno la Mungu anasema hivi, Bwana anasema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Eka pozi hapo. Huyu nabii Yeremia anaendelea kuwaarifu watu, anaendelea kuwafundisha watu juu ya neema ya Mungu. Anawaambia mtu awaye yote asijisifu, mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake. Hiyo ni neema Mungu amempa. Mwenye akili asijisifu kwa sababu ya akili yake, atambue ni neema ya Mungu. Wache kulingia watu. Mwenye mali asijisifu kwa sababu hiyo ni neema. Usilingi, usinyanyasie watu. Na amekupa ni Mungu. Mwenye nguvu asiringi kwa sababu ya nguvu zake, atambue ni neema. Usicheke ambao umelazwa, hiyo ni neema. Lakini huu mstari wa mwisho anasema, bali ajisifue ni huyu ambaye ananijua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye ananijua mimi, ambaye ananiamini, ambaye ananipenda. Kama Ayubu 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndiyo mema ambaye atakujua yatakuja kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Tambua unapotembea, unapokaa kazini, hiyo ni neema, ni neema tu. Acha kuringia watu, ni neema. Maana ulistahili uadhibiwe, ulistahili uhukumiwe, ufe. Yesu akajitoa mwenyewe, alijitoa mwenyewe, alitoa nafsi yake kwa ajili yako, hakutaka kumi yako. Tunaona hii neema ndani yake ina upendo, upendo wa pekee ambao Yesu alitoa hata mauti ya msalaba. Kwa nini alikupenda? Na kama Yesu alikupenda, lazima na wewe umpende Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpende, lazima umwamini, lazima umtumikie. Utamwona, acha kumpapasa. Maana kuna watu wengi wanampapasa, utapapasa, utamwona. Mkamate, mwamini, acha kuamini nusu nusu, unapoteza muda. Mwamini mazima, utamwona. Maana yake kama amekukomboa, hata haja kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Atakusaidia, haijalishi wapita wapi, haijalishi watu wasemaje, waseme, wakichoka wataacha. Wewe mtazame huyo ambaye amekuokoa kwa neema. Acha waseme swala midomo. Acha waseme, mtazame. Kwa hiyo tumepewa mtu ambaye anapaswa jisifu ni mtu ambaye anamfahamu Yesu.
Amen.
Kwa nini anamfahamu mtu ambaye amemkomboa? Somo ambayo tumepewa hiyo Injili ya Mathayo, tunakutana na habari za Yesu akiwa akitembea mjini na vijijini, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, akiponya na kuokoa wale ambao walionekana wafai, wale ambao waliandikiwa kufa, Yesu akawaandikia uzima. Wale ambao wanazunguka nao waende mochwari, Yesu akasema hakuna mochwari, uzima unarudi. Umetoka kwao. Na lengo la Yesu alikuja kutafuta kilichopotea, hakuja kuwatafuta watakatifu, hiyo sahau. Alikuja kuwatafuta wenye dhambi. Na hii somo ukisoma inaeleza Yesu pamoja na waandishi na Wafarisayo, viongozi wa kidini ya Kiyahudi. Na mara nyingi hao viongozi walikuwa mara nyingi wanapishana na Yesu, na mara nyingi hao viongozi walikuwa wapinzani wakubwa wa Yesu. Jinsi Yesu alipokuja na wao waliotegemea ilikuwa tofauti. Maana walijua kabisa kama Yesu atakuja, atakuja kutusikiliza sisi, atafuata sheria zetu, atafuata mwongozo wetu, vile vitu ambavyo sisi hatutaki, Yesu atafanyaje? Atafuata. Wale watu ambao tumewatenga, tumewakataa, na Yesu atafuata. Lakini matokeo yake Yesu anakuja tofauti. Wale watu ambao wametengwa, wale watu ambao wameonekana.
Kitu. Kwa hiyo mstari anasema akapanda chombo, akavuka akaenda mjini. Watu waliposikia habari za Yesu amefika mjini, walitoka pande zote za nchi. Kwa nini? Walishasikia habari za Yesu, ya kuwa Yesu ni mtu wa namna gani. Walisikia, maana Yesu alipofika mjini, maana watu walitoka pande zote mpaka wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Inaniambia akatoka mgonjwa mwenye kupooza, kuparalyze. Si mnawafahamu? Amelala miaka mingi kitandani, yamkini amezunguka hospitalini, amekosa tiba. Yamkini amekwenda hata kwa viongozi wa kidini, amekosa majibu. Akasikia habari za Yesu Mnazareti, wakasikia, wakasema lazima twende kwa Yesu, lazima twende kwa Yesu. Maandiko yanasema walikuwa wamembeba kitandani, machela, wanaume wamembeba, wanakwenda kwa Yesu. Maandiko yanasema wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye ugonjwa, jipe moyo. Baada ya Yesu kuwaona wale watu wamembeba huyo mgonjwa, maandiko yanasema Yesu akaona imani yao. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema jipe moyo. Yesu akamponya. Kwa nini? Ameona imani. Imani. Maana kama unamwamini Yesu, lazima uamini na nguvu zake. Acha kupapasa, wapoteza muda. Hao watu waliamini, wakajua sawa, haijalishi ni miaka mingapi amepooza. Yamkini wajua lini tuanze kuchimba kaburi, wameanza kupiga hata bajeti ya mali ya yule mgonjwa huyu yote, akata moto. Kwa hiyo ile shamba ya kwangu, ile kitu ya kwangu, mwambie kama kwa mtu amekupangia hivi kuchukua mali yake imekula kwake. Yesu amekuja mtoa uzima. Hiyo ratiba ambayo amekupangia imekula, atafute nyingine. Yule ambaye anakuwazia mabaya ya kuwa utafukuzwa kazi, ya kuwa sijui utafilisika, mwambie imekula. Yesu mtoa uzima amekuja, hata nipita hiyo ratiba badilishe, imekula. Tafuta nyingine. Maandiko yanasema Yesu alipoiona imani, ni kwamba imani ni mkono wa kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Utapokea sawasawa na imani yako. Imani ni mkono. Sasa inategemea mkono wako ni mkubwa kiasi gani. Si tu watu karibu 100 hapa. Ni kweli tunamwamini Yesu, lakini viwango vyetu vinategemea. Wote tunamwamini Yesu, sijakataa. Lakini kama imani yako ni kuombea mandazi, taomba mandazi, ninaomba gari napewa. Kwa nini? Imani yangu kiwango inaniruhusu. Kama ya kuomba mandazi, unapokea. Lakini ukimwamini Yesu, anaikuza imani yako, Kwa nini hata kwa kupigwa kwake sisi tumepona? Anasema Yesu alipoiona imani yao akamwambia, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Jipe moyo mkuu, umesamehewa dhambi zako. Yesu aliposema hivyo, ikaanza mnong'ono. Sinanong'onaga mambo ya Kigoma mahali ikibuma kama mnong'ono. Yesu aliposema umesamehewa dhambi zako na imani yako imekuponya, mnong'ono ukaanza wa Mafarisayo, viongozi wa dini. Yesu ana mamlaka gani? Yeye ni nani hata aweze kusamehe dhambi? Anakufuru, anatukana. Na mara nyingi sana hao makuhani walikuwa wanamtega Yesu, walikuwa wanatafuta kila sababu waende kinyume nao, na maandiko yanasema kabla wakati wanawaza, Yesu anajua. Hujaongea, hujamwambia kitu chochote, akati unawaza tu, Yesu tayari anajua unawaza nini. Mwanadamu mwenzako utamficha, hata jua unawaza nini, lakini Mungu haumfichi. Ndio maana mwimba Zaburi ya 139 anasema, niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda kuzimu upo, nikienda huku upo. Maanake Yesu anajua kila kitu ndani yako, mawazo yako anajua kabla yaongea. Maanake maandiko yanasema hao Mafarisayo akati wanawaza, Yesu anajua wanachowaza. Kwa nini? Ana uwezo wa ajabu wa pekee ambao hakuna mwanadamu anaye. Wakaanza mnong'ono, huyu Yesu ni nani? Hiyo mamlaka ametoa wapi? Na ukisoma maandiko kwa mahali pengine, au Mafarisayo na waandishi wakamfuata Yesu, wakamwambia, wewe Yesu Nazareti, hii mamlaka ya kuhubiri huku, ya kuponya, kusaidia, umetoa wapi? Si viongozi wa dini yamkini ndio Mungu ametupa viongozi, si ndio tunayo? Sasa wewe Yesu, tunakusikia tu unazunguka mjini na vijijini. Sasa leo tumevumilia, imetosha. Yesu, tuambie hii mamlaka umetoa wapi? Yesu akajua hawa ni wanafiki, majibu wanao wananitega, ni wanafiki. Okay, sawa, mnataka majibu sawa, lakini kabla sijawapa haya majibu, naomba niwaulize swali moja. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Yamkini mkinijibu majibu yenu hapo katikati. Mafarisayo wakaanza kunong'ona, jamani, sasa tukisema umetoka kwa Mungu watasema hamjaamini. Tukisema umetoka kwa mwanadamu, wale ambao wanaamini watatupia mawe. Kwa hiyo kitu cha kufanya tumwambie Yesu hatujui. Yesu akajua huyu ni usanii. Kwa nini Yesu anajua mbali, akajua huu ni usanii. Majibu wanayo ni makusudi wanamkataa. Yesu akasema ili tumalize mjadala, na mimi siwaambii hii mamlaka imetoka kwa nani. Kwa nini? Yesu alijua wanafiki, lakini ubatizo ulitoka kwa Mungu. Na hao Mafarisayo walikuwa wanajua. Kwa hiyo ukienda kusema, akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi. Kwa nini? Yesu Ni ya muda gani? Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi. Ndio maana alisema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Ana mamlaka. Lazima tumwamini, lazima tumtegemee, lazima tumfuate. Kwa nini? Amepewa mamlaka. Ndio maana ukisoma Mathayo 18 mstari wa 18, Yesu anawaambia wanafunzi wake, lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote ambalo mtafungua litakuwa limefanyaje? Kwa tafsiri ni japo wale hawatanielewa. Na hiyo mamlaka Yesu akakabidhi wanafunzi. Maana yake ni nikiwa duniani namwakilisha Yesu, mimi ni Yesu mdogo. Kwa nini? Ile mamlaka ambayo Yesu alipewa ametuachia, ameliachia kanisa. Swali, hiyo mamlaka unayo? Hiyo mamlaka unayo? Una uhakika? Kama unayo mbona unalialia? Kama unayo mbona tangatanga? Hiyo mamlaka unayo? Na kitu kingine, adui anadili na wewe, anakupofusha macho na masikio usijitambue. Mamlaka tumeachiwa. Watu wote ambao wamwamini Kristo Yesu wana mamlaka ya kufunga na kufungua, hata wachawi ambayo wanafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Hata washirikina yeye ambayo hawafahamu. Mtu mwenye mamlaka amwogopi shetani. Kwa nini? Hana nafasi juu yake. Ikija inakula. Kama Yesu aliwatandika, sisi tuwatandika. Kama Yesu aliponya, sisi tunaponya. Sasa mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Na ishara ambazo nimezifanya mtafanya. Kwa nini? Ametuachia mamlaka. Kwa akamwambia mwanangu, jipe moyo. Japo umeteseka sana, japo umehangaika, lakini jipe moyo mkuu, maana Bwana wa uzima nimekuja, pokea uzima. Maandiko anasema kupooza kukaishia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja machela Machela. Amekuja mgonjwa mahututi. Anaondoka ana afya. Sema hakuna kama Yesu. Yesu ni Bwana, anatembea. Watu wanashangaa. Alikuwepo amekuja. Watu wanasema jamani, huyu atafika hata kwa Yesu. Huyu alifika pale akata moto. Leo sasa ameshakutana na Yesu, anatembea na miguu yake, anasimulia matendo makubwa ya Mungu ya kuwa amepona. Ameteseka miaka mingi, amehangaika kila mahali, lakini leo amekutana na Yesu, amekuwa mzima. Maana na wewe ukikutana, ukimwamini Yesu, lazima uwe mzima. Haijalishi umeteseka miaka mingapi, haijalishi umehangaika wapi, ukikutana na Yesu uzima ni wa kwako. Alafu tuachaba Mungu. Sasa wao wanafiki mafarisayo wakaanza, inakuwaje mgonjwa akatembea akaishia zake. Kwanza hata waache kumwamini Yesu. Tawafuata mafarisayo watamfuata Yesu. Na ukisoma Biblia mahali pengine, Yesu akamponya kipofu. Mafarisayo wakamfuata wakamwambia, wewe mbona ulikuwa kipofu? Nani amekupona? Yeye mtu akamwambia, habari njema ni nilikuwa kipofu, sasa nimeona. Habari nyingine hainihusu. Kama mnataka katafuteni nyie. Kama ni Yesu, kama ni nabii, mimi nachojua ni kimoja, nilikuwa kipofu, Nimeona nukta. Maana waenda kumdadisi, sio kwamba wajui, ni wanafiki, wanajua ni Yesu amefanya. Sasa wanatafuta maneno. Sasa huyu kipofu akawapatia, nilikuwa sioni, naona. Kama ni Yesu ameniponya sijui, nachojua nimeona. Nukta. Kama mnataka zingie, kazitafuteni huko. Kwa hiyo tunaona anasema Yesu ana uwezo wa kusamehe dhambi, na Yesu ana mamlaka kamili. Yesu ana mamlaka kamili ya kusamehe na kuponya. Ana mamlaka. Ukisoma habari ya kufufuka, Yesu anasema alipofufuka, tazama, nimepewa funguo zote za mamlaka ya kuzimu na duniani. Nimepewa mamlaka. Maanake Yesu ana mamlaka. Ana mamlaka makubwa. Ana uwezo wa kimungu ndani yake. Ana mamlaka. Maanake na wewe ukimwamini, lazima Yesu akupe mamlaka ya kumiliki na kutawala kwa raha zetu. Ukimwamini Yesu, anakupa mamlaka ya kimungu ndani yako ya kumiliki na kutawala. Shetani asikuchezee wala asikuguse, akome. Kwa nini? Na mamlaka. Sema watu wengi wamepoteza mamlaka yao. Maana ukimwacha tu Yesu unanyang'anywa mamlaka. Hiyo mamlaka ndio anakuchapa nayo. Kwa hiyo jitahidi hiyo mamlaka ambayo umekabidhiwa usipoteze, maana ya thamani, itakusaidia kila unapokwenda. Mamlaka. Na Yesu ana mamlaka ya kusamehe dhambi, na Yesu ana mamlaka ya kuponya. Ndio maana alitumia ile mamlaka akamponya huyu mtu. Angekuwa ana mamlaka angekaa kimya, lakini ana mamlaka. Anawaambia wanafunzi, hii mamlaka chukueni, mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Kwa nini? Mna mamlaka. Acha kulia. Wakristo wengi wakipita kwenye changamoto wanalia. Yesu anakuambia acha kulia, tafuta mamlaka mahali ilipo, tumia mamlaka. Maana ukilia adui anasema nimekuweza, hapo hapo ameishia. Tafuta mamlaka, tumia, ataondoka. Watu wengi wamenyanyaswa, wapokutana changamoto, baada ya kutumia mamlaka wanalia. Ndio kipigo chako kimefika hapo, utapigwa kama paka mwizi. Unapopita kwenye changamoto, acha kuangalia changamoto, tafuta mamlaka, hapo viumane. Bwana Yesu asifiwe. Viumane, si ndio? Maana ile mamlaka anambia sasa fanya kazi. Alafu tuone shetani ndo mbabe au hiyo mamlaka, mpambane hapa, alafu ushuhudie. Na cha pili, lazima tuwe hiyo mamlaka. Ukitaka kuona ni Mathayo 28 mstari wa 19. Na kitu kingine tunachoona hapa, lazima uwe na imani. Kitabu cha Marko, imani. Nimekwambia mamlaka hiyo ni Mathayo 28 mstari wa 19, utakuta hiyo mamlaka. Tunaangalia pointi nyingine ya imani.
2 mstari wa kwanza hadi wa 5. Marko 2 mstari wa kwanza hadi wa 5 tasoma. Akafika Kapernaumu. Baada ya siku kadhaa ikasikika ya kwamba yupo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi mlangoni. Akaanza akisema nao neno lake. Watu wakaja wakamleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari. Pale walipokuwa wakiisha kuivunja, walimteremsha na godoro lake, amelala yule mwenye kupooza. Na Yesu alipoiona ile imani akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa nikwambia mamlaka hii ni imani. Yesu akaja anaendelea na huduma, na inaonekana yeye alikuwa ndani, yamkini kanisani anatangaza Injili, watu wamejaa mpaka mlangoni, wamekuja kusikiliza habari njema, wanatamani habari njema. Mimi sijui wewe unatamani nini. Hao watu walikuwa wanatamani habari njema, wamejaa wamsikiliza Yesu, na huko vijijini wameipata hiyo habari, wakachukua wagonjwa wanakuja kanisani, wakakuta milango yote empty, dirisha hakuna. Unafanyaje? Sasa jamani, nilienda kanisani nikakuta imejaa, nikaondoka. Wanaume wakasema hapa tuna banana paka kieleweke. Tumeleta mgonjwa na mtoa uzima yuko huku ndani. Tukiwaambia watupishe, hakuna mtu atakaye kusogea. Tunafanyaje? Maana mtoa uzima yuko huku ndani. Maandiko yanasema hawajakata tamaa. Yamkini wewe ungekata tamaa, ungeenda kwako. Hao watu kwa sababu wana imani, waliposimama wakasema okay, mwekeni chini. Lengo yetu ni Yesu, mwangalieni Yesu amesimama wapi? Hapa katikati. Wanaume, wekeni chini, pandeni jobati, kateni usawa wa Yesu aliposimama, kata bati, tuwashusha mgonjwa mpaka aonane na Yesu. Haijalishi hawatatuelewa, watatushangaa, sijui watadharauka. Kata bati, huyu mgonjwa aonane na Yesu. Maandiko yanasema walipokata bati, mgonjwa akashuka. Maandiko anasema Yesu akashtuka. Hii imani sijawahi kuona. Akamwambia inuka, maana imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Akashangaa Yesu alipoiona imani, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi. Umesamehewa dhambi. Maana yake ni nini? Na umeponywa. Umeponywa. Na ukisoma Biblia, watu wengine walikuwa wanamwambia tu Yesu, sema neno, neno. Maana wana imani yao. Yesu akitamka neno, maana neno lina mamlaka, neno lina nguvu. Akitamka tu, hata kama yuko Marekani, double gogo. Hiyo imani unayo? Hiyo imani unayo? Au mpaka uweke mikono na nachokuja degree kaigwa na mguu lakini usogei. Lakini hao watu walisema Yesu, sema neno, haijalishi uko wapi, hata kama uko Marekani, huko huko tamka neno. Hiyo imani unayo? Nani anayo? Mama mtumishi anaweza kukwambia, jamani, nimekuombea sasa, Jamani, niweke na mkono. Mkono umekomaa, utaitoa mpaka mguu. Kama una imani yoyote, wenye imani wanamwambia mtumishi, sema neno na mtumishi wako atapona. Kama ni mtumishi amwambia wewe omba tu, hata kama niko mbali, ninaamini. Hiyo ndio imani ambayo Mungu anataka. Kama ni biashara au kazi yako, kitu chochote, weka imani. Si lazima kwamba kuweka mkono ni dhambi, sio dhambi, lakini imani inaangaliwa. Na Mungu hataki imani kubwa, kidogo tu, kidogo kidogo, ukiamini unapokea. Yule Yesu akasema, jamani, hebu simameni. Hata nyinyi wanafunzi, nimetembea na nyinyi kila mahali, muona miujiza, muona vitu vyote, lakini leo funga kazi, huyu mama amewazidi imani. Imani yake ni kubwa. Na Yesu anamwambia imani yako imekuokoa, enenda zako uwe mzima. Lazima umwamini, lazima umwamini Yesu. Eka imani yako. Haijalishi ni changamoto aina gani, haijalishi ni misukosuko mingapi. Tumeona hapa ni kupoza. Kuna matatizo mbalimbali ulionayo. Yamkini umesikiliza maneno ya watu wamekukatisha tamaa, au tunaita wataabishaji. Acha kusikiliza maneno ya watu, sikiliza maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu yana matumaini. Maneno ya watu yatakuvunja moyo, na kama siku zako zilikuwa bado za kufa, utakufa mapema kwa sababu ya kusikiliza maneno ya watu. Sikiliza maneno ya Yesu yenye matumaini, yenye faraja. Anamwambia jipe moyo mwanangu, umesamehewa. Hata Yesu anakwambia na wewe jipe moyo. Kwenye shida unayopitia, changamoto ambayo unapitia, watu watasema, ukisikiliza maneno ya watu watakuvunja moyo. Sikiliza maneno ya Yesu. Hata kama umekuacha mwenyewe, hauko mwenyewe, uko na Yesu. Sikiliza maneno ya Yesu. Yesu atakusaidia. Anamwambia jipe moyo mkuu. Na mahali pengine anawaambia wanafunzi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Mimi nimeyashinda na nyinyi mtashinda. Na Yesu anakwambia jipe moyo. Hata kama kuna taarifa mbaya za kwako, Yesu anakwambia jipe moyo. Mwamini yeye. Yamkini kwa mahali umefika, umekata tamaa, umechoka. Umesikiliza maneno ya watu, wanakwambia hata sisi tulifika hapo tukafanya hivi. Wewe wajifanya. Mwambie azo mimi nalifanya, niko na mwanaume Yesu. Nyinyi hamuoni, lakini mimi namuona. Hata mkiniacha, mkinitenga, Yesu hanitengi. Hataniacha. Na Yesu ni mwaminifu, so rafiki mwaminifu. Yesu ni rafiki mwaminifu, sio mnafiki. Watu wanaweza wakakuacha, watu wanaweza wakakutenga, watu wanaweza wakachoka. Yesu hawezi kukuchoka wewe. Yesu hawezi hata kuacha. Mng'ang'anie, mshike, eka imani kwake. Haijalishi ni miaka 2, 3, haijalishi hata kama ni miaka 10, eka imani. Maana maandiko yanasema mwenye haki wangu atasimama, ataishi kwa imani. Maisha yetu tuishi kwa imani. Hata kama watu hawatakuelewa, kama Mafarisayo waandishi hawakumuelewa Yesu, hata wewe yamkini watu hawatakuelewa. Ukiwaambia watasema wai, wapoteza muda, hawatakuelewa. Kwenye kazi zako, biashara, Kwa hiyo wewe eka imani kwa Yesu. Leo hawatakuelewa, kesho watanielewa tu. Tuombe. Baba mwaminifu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako lenye nguvu na uzima. Asante kwa sababu tumeona mamlaka, tumeona na imani. Mungu mtakatifu, yamkini huyu mwenye kupooza alitafuta msaada kila mahali, lakini alikosa. Yamkini alikata tamaa, lakini aliposikia habari njema, Bwana aliamini na akawa mzima. Dada wa Mungu, hata sisi Bwana, kuna watu wako mahali hapa, yamkini Yesu wamevunjwa moyo, wamekatiliwa tamaa, wamechoka, hawana matumaini. Yamkini manyumbani, makazini, kwa familia, wa changamoto mbalimbali, Bwana wamechoka, wamekata tamaa. Lakini leo tumesikia habari njema ya kwamba kama mtu alipoza akawa mzima. Naomba msaidie kila mmoja wetu. Unajua mioyo yao, unajua mahitaji yao, unajua haja ya mioyo yao. Yesu, kila mmoja wetu naomba Bwana umsaidie. Naomba Mungu mtetee. Yamkini mwingine amelemewa, amechoka, hana matumaini. Mwingine hata anataka afe kwa sababu amekata tamaa. Lakini leo umesema na sisi, achia matumaini mapya, achia nguvu mpya, achia uwezo mpya, achia matumaini. Mwingine yeye Bwana amejawa na huzuni, amejawa na huzuni, ana maswali ambayo hayana majibu. Yesu, asubuhi ya leo naomba umsaidie hayo maswali ambayo hayana majibu, mpe majibu, mpe majibu, maana una mamlaka, maana una uwezo wote. Bwana msaidie azidi kukutazama, kuza imani yake, kuza viwango vyake vya kukujua na kufahamu na wewe, akushike kila mara anapotembea, akili nguvu zako, akili na jina lako. Mungu, namwacha mikono mwako. Roho Mtakatifu, enda kusema naye, enda kumfariji, enda kumtia nguvu na kumtetea, asikate tamaa, asonge mbele katika jina la Yesu. Amen.
Kwa Mungu, kwa Mungu, hakuna, hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu, kwa Mungu, hakuna, hakuna lisilowezekana. Kwa Mungu, kwa Mungu, hakuna, hakuna lisilowezekana. Mpendwa, pole kwa haya matatizo
Amen.